Majina naitwa Dr. Mwanyika. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza kusubscribe hapo chini na unaweza ukauliza pia swali na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule. Leo hii ningependa kuzungumzia kuhusiana na dalili za uchungu kwa mama mjamzito, na hii itatokea endapo kama mama mjamzito ameshafikisha zile wiki 28 kwenda juu, na lakini pia inaweza ikatokea chini ya wiki 28 au ikatokea zaidi ya wiki 42. Na kuna video ambayo nimeelezea kwamba ni wakati gani sahihi ambao mama mjamzito anatakiwa kujifungua na mtoto anakuwa amekomaa ndani, lakini pia anaweza kaishi vizuri. Na utajuaje kwamba umeshafikisha kwamba miezi 9 au mtoto wako amekomaa vizuri au tarehe yako ya matarajio? Unaweza ukabonyeza suggestion hapo juu na ukaipata hiyo video ambayo inaelezea katika kipindi gani mama mjamzito ni muda sahihi wa kuweza kujifungua. Lakini pia kama utahitaji kujua kuhusiana na tarehe ya matarajio, unaweza uka-click suggestion hapo juu na ukaipata hiyo video na utajifunza vizuri sana kujua tarehe ya matarajio. Kwa hiyo hizo video mbili ni nzuri sana, na ukishazijua hizo video hizo mbili na ukaisikiliza na hii itakupa elimu nzuri sana. Kwa hiyo leo hii ningazungumzia hizi dalili za uchungu na nitazipanga kulingana na jinsi ambavyo unapokaribia uchungu. Kuna dalili ambazo zinaweza kutokea wiki 2 kabla ya wewe kuingia kwenye uchungu. Dalili hizo ni hizi hapa mbili ambazo huwa zinatokea kwa baadhi ya wanawake, hususan wale ambao wanashika ujauzito kwa mara ya kwanza na wale ambao walishajifungua mara mbili mara tatu. Mara nyingi hizi dalili zinaweza zisitokee na hii haitakuwa changamoto kwao, itakuwa tu ni kawaida. Dalili ya kwanza ni kwamba mama mjamzito anaweza kupata ile hali ya kukojoa mara kwa mara. Hii ni dalili ya mbali kidogo, haiwezi inatokea mbali kidogo kabla ya uchungu. Inaweza ikatokea mwezi mmoja au inaweza ikatokea wiki 2 kabla ya kupata uchungu. Dalili hii ya kukojoa mara kwa mara huwa inatokea katika vipindi fulani vya ujauzito. Inaweza ikatokea hata mimba inapofikisha wiki 12, lakini pia inaweza kaanza kutokea mimba inapofikisha miezi 7. Inatokea kwa sababu kwa hii miezi 7 ni kwamba mtoto tayari ameanza kushuka, na kama ameanza kushuka kinachotokea ni kwamba ule mfuko wa uzazi huwa unasukuma, unaweka pressure kwenye kibofu cha mkojo. Matokeo ni kwamba kibofu cha mkojo kinakuwa kiwezi kukaa na mkojo kwa muda mrefu. Matokeo yake ni kwamba mama mjamzito atakuwa anapata ile hali ya kwenda kukojoa mara kwa mara. Lakini pia dalili nyingine ambayo inaweza kuambatana nayo ni dalili ya mama mjamzito kuharisha. Huwa inatokea, lakini sio kwa kina mama wote kama nilivyoweza kusema. Lakini pia dalili ya tatu ambayo hii ni ya muhimu sana na pia huwa inaweza kutokea kwa kina mama wote, inategemeana tu na hali inavyokuwa, na hii huwa inatokea endapo ujauzito tayari unakaribia kujifungua au imebaki labda siku kadhaa au masaa kadhaa. Mama mjamzito atakuwa anapata maumivu ya kubana na kuachia. Maumivu ya kubana na kuachia huwa inaweza kutokea katika kipindi chochote kile cha ujauzito. Lakini maumivu haya ambayo tunaita ni labor pain, kwa maana kwamba yanahusiana na kujifungua au ya uchungu, yenyewe huwa yanakuwa yanaongezeka kadiri muda unapokwenda, lakini pia na ile hali ya kujirudia rudia inaongezeka, kwa maana kwamba kutakuwa kuna mabadiliko na yanazidi kuongezeka kadiri muda unapozidi kwenda. Maumivu ya kubana na kuachia huwa yanaweza yakatokea, na mara nyingi tunasema kwamba ni maumivu ambayo hayahusiani na kujifungua au hayahusiani na uchungu, huwa tunaita Braxton Hicks contraction. Huwa yanaweza katokea ya kubana na kuachia katika kipindi fulani cha ujauzito au katika kipindi chote cha ujauzito, lakini yanakuwa hayaongezeki kwa kadiri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo yanaweza katokea, yanakuja baadaye yanapotea, yanakuja baadaye yanapotea, na wakati mwingine yanaacha. Haya tunaita ni Braxton Hicks contraction. Lakini maumivu ya uchungu rasmi yao yenyewe yanakuja ya kubana na kuachia na yanaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda, na hata maumivu yake yanaongezeka zaidi kadiri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo dalili nyingine ambayo inaweza kaja kutokea, na kuna mama mmoja aliweza kuniuliza swali na nikasema nitamjibu katika video hii, ni kwamba mama mjamzito unapofikia masaa machache au siku chache kabla au siku moja au masaa kadhaa kabla ya kujifungua, dalili namba 4 ambayo unaweza kuipata ni kwa unakuwa unatokwa na ute fulani ambao ni mzito, ambao sio wa kawaida. Nasema kwamba mama mjamzito anapokuwa katika kipindi cha ujauzito anaweza kawa anatokwa na ute katika vipindi fulani ambao huo ute unakuwa wa kawaida wenyewe, unakuwa hauna harufu na unakuwa tu ni wa kawaida ambao kina mama wajawazito wenyewe wanafahamu. Lakini Ute ambao huwa unatokea ni unakuwa mzito, lakini pia unaweza kuwa umechanganyika na damu au unaweza kuwa na rangi ya brown, maana yake unakuwa kama una mchanganyiko fulani wa damu kwa umbali, hautoi harufu yoyote. Kwa huo unatokea kwa sababu nasema kwamba ule mlango wa uzazi huwa kunakuwa na ute fulani ambao unakuwepo pale kwa ajili ya kuweza kuzuia wadudu au uchafu kutoka kwenye njia ya uzazi huko mwanzoni kwenda kwenye mfuko wa uzazi na kusababisha madhara mengine. Kwa hiyo endapo mama unakaribia kujifungua, mara nyingi huu mlango wa uzazi huwa unakuwa wazi, kwa maana kwamba ule ute unakuwa unatoka, lakini pia kuna vimshipa fulani vya damu vidogo vidogo vinapasuka na kutoa ile damu, ambapo sasa ute ukitoka unakuwa umechanganya na hiyo damu au unakuwa na rangi ya brown. Sasa mama mjamzito ukiona kwamba hali hii inatokea, itakuwa huwa tayari umeshajiandaa vizuri na upo eneo karibu na hospitali. Dalili ya mwisho ambayo inaweza ikatokea ni mama mjamzito tunaita kupasuka chupa. Kupasuka chupa kwa maana kwamba zile membrane ambazo zilikuwa zinamlinda mtoto zinakuwa zimepasuka. Kwa hiyo mama ataona dalili za kutokwa na maji. Haya maji yanaweza kutoka kwa njia mbili. Ya kwanza inaweza kuwa yakatoka kama maji ambayo kama gashi, yani kwamba yakatoka mengi kwa wakati mmoja au yakaanza kutoka kidogo kidogo. Na sasa maji haya yanapokuwa yametoka, maana yake chupa imepasuka. Kwa hiyo mama mjamzito atakuwa kuwa eneo karibu kabisa na hospitali au ikiwezekana uwe wodini, kwa maana kwamba au uwe labor ward, kwa maana kwamba tayari unaweza kujifungua kwa wakati wote, kwa sababu chupa inapopasuka huwa na mtindo wa kuongeza spidi ya wewe kuweza kujifungua. Kwa hiyo utakuwa kuhakikisha kwamba umekuwa umejiandaa vizuri na umeshakuwa wodini. Lakini pia hali ya kupasuka kwa chupa inaweza ikatokea hata kama hujafikisha hizo wiki 28 au hujafikisha kipindi kile cha kuweza kujifungua. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikapelekea. Inawezekana kuna magonjwa fulani ya kulisi ambayo unakuwa nayo kwa zile kuta, kwa maana kwamba zile membrane zilikuwa ni wiki zikaachia, lakini pia endapo kama ulikuwa na magonjwa kwa mfano magonjwa ya UTI na nini, haya yanaweza kapelekea mama mjamzito hii chupa ikapasuka katika wakati ambao sio wakati wa uchungu. Lakini kama umefikisha vigezo vile ambavyo kuna zile video mbili nilizokuelekeza, umefikisha vile vigezo kwamba umefikisha miezi 9 na ulikuwa huna magonjwa yoyote ile na umefika katika kipindi cha tarehe inaendana na karibia na zile tarehe za matarajio, utakuwa kisha kwamba kujua kwamba hii ni dalili ya uchungu. Kwa hiyo endapo kama utakuwa na swali sasa kuhusiana na mambo yote hizi dalili tano ambazo nimeweza kuzungumzia hapa, unaweza kuniuliza swali hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kukujibu. Kwa hiyo kwenye swala la ute, nafikiri kwa yule mama ambaye aliweza kuniuliza swali atakuwa amepata majibu yake. Kwa hiyo endapo na wewe kama utakuwa na swali au kama kuna sehemu nimekuchanganya, usisahau kuweza kuuliza hapo chini na nitakusaidia. Karibu sana na asanteni sana.